Kwamba maombi ya kufunga yanakwenda pamoja na kusoma neno. Soma neno la Mungu. Mungu atasema na wewe kupitia neno ambalo tayari lipo. Hata hitaji alete maono na mafunuo ya ajabu na sasa za ajabu, atasema na wewe kwa hilo neno ambalo lipo. Na wakati mwingine yale maombi yako ambayo unayaomba kwenye kufunga, si umefunga mwezi, utashangaa wakati unasoma Biblia Mungu anakuelekeza katika vifungu ambavyo vinakutia moyo katika mahitaji yako yale. Sitasahau Zaburi 18 yote. Kuna kipindi nilikuwa na maombi ya muda mrefu, mniruhusu niseme hiyo. Na katika kuomba na kuomba na kuomba, siku moja nimeketi asubuhi nyumbani, nasikia nisome Zaburi. Zaburi nakwenda kusoma 18, inanishika hiyo. Nikasoma Zaburi yote. Nakumbuka nimeisoma kwa mwaka mzima, kila siku asubuhi Zaburi 18 mara mbili mara tatu. Na nikaona Mungu anavyozidi kunisaidia katika mahitaji yangu niliyokuwa nayo. Aliibariki Zaburi 18, alipaka mafuta, aliweka ufunuo wake pale. Na nikawa nasoma kila siku asubuhi na jioni mara mbili mara tatu kwa mwaka mzima. Unaona? Na nikawa nasikia kutiwa moyo sana na yale mahitaji ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo tunapata mwongozo huo kwa mifano miwili mitatu tutaisoma hapa, ambapo wale ambao walikuwa wanaomba walifunga na wakaomba, na wengine walifunga kuomba na kusoma neno. Kwa mfano ukisoma habari za Hana katika Samueli ile ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8, unasoma 18, ni habari za Hana hapo. Na katika maombi yake alikuwa akibadilishana maneno na kuhani Eli mara nyingi tu, kwa sababu alionekana anajitenga mahali fulani, anajitenga mahali fulani, anaomba, anamung'unya maneno, lakini alikuwa anakataa kula chakula kabisa. Anakataa kula, wenzake wanakula, mkaribisha, kwa sababu anafunga na kuomba. Usifunge bila kuomba. Mungu asaidie sana. Funga na kuomba utimize kusudi lako la kufunga. Nehemia 1:4 tunasoma, waliposikia maneno haya, niliposikia maneno haya, nilikaa chini na kulia na kuomboleza kwa siku kadhaa na kufunga na kuomba mbele za Mungu wa mbinguni. Huyu ni Nehemia. Unaona? Maneno yalihubiriwa, yakazungumzwa ya Torati, yakawatia moyo, wakaendelea kuomba na kufunga. Kwa hiyo utaratibu ambao tunao hapa, nimeona mahali pengi, kabla maombi ya kufunga kila siku tunakusanyika, neno la Mungu linasomwa, ni nzuri sana, ni wa kibiblia. Na hata wewe binafsi kwa maombi yako nyumbani binafsi, usikose muda wa kusoma maandiko. Soma kabisa maandiko na Mungu atakujulisha maneno mengi. Mungu asifiwe sana. Hii ndio Biblia inatufundisha. Nehemia 9:1-3, wana wa Israeli wakusanyika kwa kuomba na walisimama na kutubu dhambi zao, na walisoma katika kitabu cha sheria ya Bwana Mungu sehemu moja ya nne kwa siku. Sehemu moja ya nne kwa kurasa za kutosha za Torati kwa siku walizisoma katika mikutano yao ya kufunga na kuomba, wakiungama na pia wakimwabudu Mungu Baba wa mbinguni. Danieli naye amezungumza hayo sana. Maombi ya kufunga na kuomba. Wanafunga na kuomba. Sio kufunga tu, wanafunga na kuomba. Kwa mistari iko mingi sana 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 sana. Yoeli 2, napenda kusoma Yoeli 2:12 ni neno ambalo pia linatusaidia kuona mabadiliko yaliyokuwa yanaendelea katika elimu ya Mungu katika Agano la Kale, siku hata siku, katika mambo mengi sana. Mojawapo katika swala zima la maombi. Katika Yoeli hiyo, Yoeli ile sura ya pili, mahali kidogo nipate maandiko.
Yoeli 2:12. Unajua hata leo tena nimeacha mahali yangu. Haya. Yoeli 2:12. Nabii Yoeli huyu anasema hivi: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana. Kwa wanafunga, wanaomba, wanararua mioyo yao, na sio sasa kurarua mavazi kwa desturi yao. Wayahudi akifadhaika anararua mavazi, mfalme akisikia habari mbaya anararua mavazi, anavaa magunia, analala chini, anageuka ukutani. Lakini Yoeli akaanza kuleta mtazamo mpya wa maombi, watu wafunge na kuomba, lakini sasa waache kurarua mavazi, waache kuvaa magunia, waache kujimwagia majivu, wararue mioyo yao. Mungu asifiwe sana. Wararue mioyo yao. Waende ndani ya mioyo yao wakatafute rehema za Mungu. Ibada hiyo ya kufunga na kuomba irudi moyoni, isiendelee kukaa tu pale katika maisha ya kimwili, irudi katika moyo. Na hili ni fundisho muhimu sana linaloashiria hata mafundisho ambayo tumesoma ya Yesu na ambayo bado Yesu anaandika, tujasoma mengine juu ya taratibu ya mtu anayefunga na kuomba. Unaoga, unavaa, unapaka mafuta, unavaa nguo nzuri, unachana nywele. Inatokana na msingi wa manabii hawa waliona tangu nyuma huko kwamba mfumo mzima wa kuomba Mungu kwa dhati, kwa nguvu, kwa moyo uhame kutoka kuzingatia utu wa nje, uingie katika kutengeneza mambo ya ndani. Ndio unaona tunasikia rarueni mioyo, vitu kama hivyo. Ukisoma Isaya 58 unakuta pia kuna fundisho linalojaribu kutolewa pale na Isaya la kubadilisha mtazamo mzima wa maombi ya kufunga katika Agano la Kale, na unaelekeza yote katika mtazamo ambao Yesu tayari tumesoma hapa ametufundisha. Mungu asifiwe sana. Mistari ni mingi. Yona ukisoma utakuta kufunga na kuomba. Luka kuna habari ya yule mwanamke mjane wa miaka 44 ambaye alikuwa akidumu katika hekalu akiomba na kufunga. Matendo 9:9 habari za Sauli wa Tarso baada ya kuokoka ameingia katika ule mji, na sasa kulikuwa na mtumishi wa Mungu humo ndani katika mji huo, Ananias. Na siku hizo akiwa nyumbani kwake, Paulo alikuwa anafunga bila kula kitu na kunywa siku 3. Kwa sababu watu waliomba na kufunga, na hata alipokuwa anaonyesha Bwana akamwambia, tazama Paulo yuko huko naye anaomba. Kwa hiyo nimemtuma, nimemtokea, mpokee, sio na tashwishi, ni mtumishi wangu, nimemtokea kwa kazi ambayo ningetaka kumpa. Kwa hiyo huu ni mwongozo mwingine. Maombi lazima yaambatane na kufunga. Unaweza ukaomboleza, ukalia, kufanya chochote. Na haikatazwi leo kugaragara, haikatazwi leo kuvaa magunia, haikatazwi leo kwenda mlimani, haikatazwi leo kwenda jangwani, haikatazwi kabisa, haijakatazwa. Haijakatazwa leo kujivika labda kaniki ukaomba Mungu. Haya yalifanyika Agano la Kale, hayakatazwi mtu akipenda kuyafanya, lakini aende hatua moja zaidi, aelekeze mambo yake ndani ya utu wa ndani. Mungu asifiwe sana. Nenda milimani, nenda jangwani, lakini unajua unachokifanya kwamba jangwani tu haitoshi, milimani tu haitoshi, lakini mimi namtafuta Mungu, namtafuta Mungu kuanzia ndani ya nararua moyo wangu. Mmekaa vizuri hapo sasa eh? Nararua moyo wangu. Kwa walifanya hivyo na Mungu aliwasaidia. Mistari ni mingi sana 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 katika Agano Jipya, Matendo 9:9, Matendo 13:2. Baada ya kufanya huduma mbele za Bwana Kwa kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile ambayo nimewaitia Antiokia. Kwa naona walifunga na kuomba na matokeo pia yakawa yanatokea mazuri mazuri. Kufunga jambo lingine, itakuwa la tatu katika eneo hili. Kufunga kunaweza kuwa kufunga, nasikia hii lugha kavu. Wanasema wengine watu sasa moja, bwana tulipiga tatu kavu. Kumbe ni siku tatu bila kula, bila kunywa, si ndio? Kwa kuna maombi hayo ya kufunga kabisa. Huli chochote. Ni Biblia hiyo. Ni ya kibiblia Agano la Kale, ni ya kibiblia Agano Jipya. Alafu kuna maombi ya sehemu kama hiyo unakula jioni. Si ndio jamani? Katika maisha yako kama hujakutana nayo, utakutana na aina nyingi za maombi unafanya. Nyingi sana. Sisi wakati tunakuwa katika imani, wakati mwingine tumefunga mara nyingi hizi kavu kabisa. Kila wakati mwingine unaenda kazini, alikuwa na swali mchungaji, kula jioni hata ule kidogo ili asubuhi, maana sisi wengine kazi yetu ilikuwa kazi za vitabu, maktaba, unasukuma matoroli ya vitabu unapanga vitabu asubuhi. Sasa kama vitabu vitakuangusha vile, kwa nasema kama unaenda kazini Mwita, usiku unaweza kula kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunakula kidogo. Wakati mwingine unaamua kwamba takunywa uji asubuhi. Kwa hiyo ni uji asubuhi tu, kesho uji asubuhi tu, huli kitu kingine tena, ili uweze kutembea kwenda kazini ufanye kazi, kazi isiharibike. Kwa hiyo kuna maombi yale ya moja kwa moja ni halali. Na kuna maombi mtu anakunywa maji, hali chakula, hali matunda, hali mboga mboga, anakula, anakunywa maji. Sasa kuna jaribu lingine la wanaosema wanakunywa maji maji, majuisi. Utajaribiwa. Utataka juisi nzito kama ile ambayo tunapewaga hapa baada ya kufunga. Kuna juisi kina mama anaitaga hapa, juisi fulani iko hapa tumekunywa, mzee Bucha anakumbuka. Juisi nzuri sana ile. Katika juisi za maembe tumekunywa miaka hii Dar es Salaam. Ile juisi nzuri sana. Kwa hiyo mama, mnaweza ile juisi nambari 1. Sasa unaweza kusema mimi nitakuwa nakunywa juisi tu. Sasa utakunywa juisi mpaka utakunywa ile inaitwa milkshake, maziwa yale. Mpaka ice sasa sana ice cream hii. Na utakuwa umehama kwenye lengo. Kwa sababu baki na maji tu, kunywa maji tu, na maji ni glasi moja, glasi mbili. Kwa hayo ni maombi kwenye Biblia yapo maombi, tutaona watu waliomba kwa sehemu, labda kwa siku kutwa wakala. Wengine anaomba siku mbili anakula, siku mbili. Utajipangia wewe mwenyewe kulingana na Roho wa Mungu anavyokuongoza. Lakini maombi ya kufunga bila kula, watu wamefunga mpaka siku 50. Watu wamefunga mpaka siku 67. Alikuwepo Mchina mmoja anaitwa Mtu wa Mbinguni. Aliokolewa kule China katika wakati mgumu sana na alifungwa fungwa sana, alikuwa na nguvu sana ya Mungu. Huyo aliwahi kufunga siku moja siku 67 bila kula kabisa. Kuna kitabu aliandika Mtu wa Mbinguni, Heavenly Man. Kuna hizo simulizi zake, alifunga. Miaka tunakuwa kulikuwa na watu kule kwetu, ilifika mpaka kwa wanashindana sasa, wachungaji fulani. Hizi 50 50 hizi bila kula, wamepiga kweli kweli 40 hizi. Akisikia huyo amepiga 40 anapiga 50. Na sasa ulimwengu wa kanisa ukawa unasikia, fulani kapiga 40, mzee ameanza leo, anasema anakwenda 50. Wamepiga hizo, wako bado kwenye dini yetu, wako. Sasa kuna watu wanaomba kavu siku nyingi sana, lakini huwa tunashauriwa na watu, iwe Mungu amekuelekeza. Kuna watu wamekufa. Nimesikia kuna watu wamekufa siku 30 tu cha. Hiyo Mungu amekuelekeza kweli kwamba sasa nenda 40 bwana. Zile za Yesu, zile za Musa. Usiwe na ile hamu tu. Mungu amekuelekeza. Maombi yoyote ya kufunga muda mrefu siku 21, ambapo mtu huli kabisa chochote.